Kiasi gani Young Africans anatakiwa kuwa mtulivu zaidi kipindi kama hiki ambacho na drop alama?
Na
Maana mnyama ashaonesha kwamba nia ya kutaka kushindana kwa ajili ya ubingwa.
nahisi ni siku mbili tu zimepita tangu niitoe kauli. Hamna timu iliyojihakikishia kushinda michezo yote iliyobaki. Lazima watu watadondosha alama. Mpaka mwisho wa msimu hii trend ya kudondosha alama tutaendelea tu kuiona, kwa sababu mpira unavyochezwa hamna timu ambayo imeshajiwekea 100% za ushindi, kwamba mimi nitakuja uwanjani na nitakuwa na ufanisi wa kushinda mchezo, kila mchezo naoenda nitakuwa na ufanisi wa kushinda. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo, Yanga kudondosha alama, tunarudi tu kwenye essence ya mpira wa miguu kwamba utaenda kwenye mchezo utakutana na mpinzani ambaye naye ametrain, naye kocha wake anajaribu kupanga mbinu ambazo zitakudhibiti, naye ana lengo la kuchukua alama kwenye mchezo huo huo ambao huo umeuendea. Kwa hiyo kwangu guarantee ya nani atakuwa bingwa siwezi kukupa kwamba fulani tayari atakuwa bingwa wa msimu huu ama mbio za ubingwa labda zitakuwa zinamfavor mtu fulani. Hii ndiyo race ya ubingwa. Hawa wote wawili tutakuwa tunaenda hivi hivi kwamba mpokezano pale juu lazima utakuwepo, kwamba leo atakaa fulani, baada ya game week 2 atakuja fulani, baada ya game week 3 atakuja fulani, kwa sababu kwa namna ligi ilivyo hivi sasa timu nyingi sana zimejiandaa kwa ajili ya kuokota chochote kitu kwenye mchezo wowote ule.
Dabi unaiona inaweza ikaamua matokeo ya mbio za ubingwa.
Bado. Kwa sababu gani? Mpaka tutakapofika kwenye dabi yawezekana gepu la mtu wa kwanza na wa pili likawa alama moja. Kwenye hapa katikati kuna michezo mingine ambayo bado hao wataendelea kudondosha alama. Kwa hiyo dabi inaweza tu ikawa inamtengenezea mtu mazingira mazuri. Si kwamba ndio itamgarantii kwamba wewe ndio utakuwa bingwa, lakini mchezo wa dabi utamwekea tu mtu mazingira kwamba okay, kama ulikuwa unaongoza ligi kwa alama moja, labda ukishinda mchezo wa dabi utaongoza ligi kwa alama 4. Yawezekana hiyo ikawa inakutengenezea mazingira mazuri kwamba hata utakapokuja kudondosha alama kwenye mchezo mwingine unaofuata, yawezekana gap ile alama 4 likawa linazidi kukupa backup kwamba kwenye hii sequence labda michezo kadhaa mingine mwenzio pia atadondosha, atarudi tena kwenye gap la alama 3 mpaka 4. Kwa hiyo bado mbio za ubingwa ziko very open, mtu yoyote kati ya wawili anaweza kuwa bingwa, lakini inaweza tu nikagarantii kwamba kwa namna ligi ilivyo, tulianza na watu 4 kwenye safari ya ubingwa, lakini hivi sasa kwenye mbio za ubingwa wamebaki wawili tu, Simba na Yanga.
Ndio. Sawa, kwenye mbio za ubingwa wamebaki Simba na Yanga. Turudi kwa kocha la Hamdi Miloud. Amekuja Tanzania, ametambulishwa Singida Black Stars, hakucheza mechi ya mashindano ambayo watu wangeweza kumpima. Leo kwa mara ya kwanza tumemwona kwenye mashindano. Tunaweza tukasema ni kocha wa namna gani, na unamuona akiwapeleka Yanga katika nchi ya ahadi?
Profile wise Hamdi kwa hivi sasa tutamzungumza kwa profile yake tu. Tungesema ni mzungumze kwa system yake ya kiuchezaji, mchezo mmoja hautoshi kunipa uthibitisho wa mbinu ambazo anazitumia. Mchezo mmoja hautoshi kunithibitishia yeye ni kocha wa aina gani. Kilichotokea kwenye mchezo wa leo kinaweza kikawa kimeathiriwa na vitu vingi. Yawezekana muda ambao wameutumia na kikosi ukawa ni mdogo, na I'm sure kuelekea huu mchezo, build up ya mchezo, training ya mchezo, na uhakika 70% ilisimamiwa na Himid Moalin. Kuelekea kwenye mchezo, coaching ya leo ya mchezo atakuwa ameifanya yeye, lakini build up ya mchezo, selection labda ya kikosi, na uhakika atakuwa ameifanya zaidi Moalin kutokana na muda ambao Hamdi Miloud ameingia kwenye timu na muda ambao ameikuta timu. Kwa hiyo kwangu kumjudge kusema kwamba ni mwalimu ambaye hafai kwenye timu ya Young Africans nitakuwa muongo, ama kusema mwalimu anayefaa kwenye timu ya Young Africans nitakuwa muongo, lakini nikimjudge zaidi kwa profile, Yanga walihitaji profile ya kocha ambaye analifahamu kwa undani soka la Afrika. Mara zote huwa anasema kwamba ni rahisi sana kwa kocha ambaye hana experience kushinda michezo ya Ligi Kuu Tanzania Bara akiwa anaiongoza Simba na Yanga, lakini experience itakuja kuhitajika pale ambapo unacheza michuano ile ya Afrika. Kwa Hamdi Miloud Afrika amesha make na finali alibahatika kufika, na robo finali hizi, ana hatua za makundi kadhaa kwenye hii michuano. Kwa hiyo kwake stage ya Afrika hiyo experience anayo, lakini huku kwenye michuano ya ndani yawezekana akawa hata na ile average performance tu, lakini kwa ubora ambao Young Africans wanao, kwa namna ambavyo Yanga wana assemble kikosi chao ukilinganisha na wapinzani wao almost 14 mpaka 15 ambao huwa wanakuwa nao kwenye ligi moja, exclude Simba labda na Azam kidogo na Singida hivi sasa, unakuja kujikuta Yanga huwa anakuwa na faida kubwa sana. Kuna michezo atashinda kwa sababu tu anaitwa Young Africans. Ile quality, ile class ambayo ameiset Inaweza ikawasaidia kushinda michezo. Kwa hiyo Hamdi Miloud yawezekana kwa muda huu, yes, hakutaka kuanza hivi kwenye mechi zake za Yanga kwa sababu amekuja kwenye timu moja au nyingine, ni timu ambayo kila siku mentality ni win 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 win. Kwa hiyo amekuja, ameanza na mguu mbaya, ameanza na sare, yawezekana isiwe mwanzo mzuri kwake, lakini bado haitoshi kumdefine kwa sababu nimemshuhudia Nasreddine Nabi alikuja, alianza na kipigo kwenye game ya Azam, akafika hatua kubwa zaidi na Young Africans. Yawezekana kwenye kipindi cha hivi karibuni akawa labeled kama moja kati ya makocha bora kabisa kuwahi kupita kwenye kikosi cha Young Africans. Kwa hiyo it's the same thing kwa bwana Hamdi Miloud, yawezekana ameanza na hii sare, lakini as time goes on wachezaji wakaingia kwenye mbinu zake na mwisho wa siku tukaishuhudia Young Africans ikirudi kwenye reigning days.
Mabadiliko ambayo amefanya kocha Hamdi Miloud, na miongoni mwa mabadiliko haya ametoka Clement Mzize, pia ametoka Pacome Zouzoua, na tumeona Prince Dube akiendelea kusalia.
Pacome.
Watu wengi wamekuwa wakilaumu kwa nini kocha pengine aliopt kuwaondoa kina Mzize ambao wameonekana wakiwa na ukali kule katika eneo la ushambuliaji, wakamwacha Dube ambaye wameona kwa maana ubora wake ni tofauti na kina Mzize.
Na hapo ndipo tunapoendelea na neno langu back to school, kwamba mbinu za Hamdi Miloud leo hazikuwa sahihi. Mbinu za Ahmad Ally ndio zilikuwa sahihi, kwa sababu kitendo cha kumwacha Prince Mpumelelo Dube kilikuwa kinawagarantii JKT kitu kimoja, kwamba Yanga wakawa wamebaki na mtu mmoja ambaye ana uwezo wa kuproduce magoli, kwamba wakimlimit yeye it means hawa wengine wote wao wanacheza nje ya box, Prince peke yake ndiye aliyekuwa anacheza ndani ya box. Kwa hiyo walichofanya JKT wakaenda wakamconcentrate Prince, Edson Katanga akaanza kumfanyia Prince Mpumelelo marking, man to man marking, ikawafanya sasa Young Africans kutokuwa na mtu ambaye anacheza kwenye box. Stefan anacheza nje ya box, Kennedy anacheza nje ya box, Max anacheza nje ya box, Mudathir anacheza nje ya box, Khalid Aucho anacheza nje ya box, wale fullback wawili wote wanacheza nje ya box. Kwa hiyo hata zile cross chache ambazo zilikuwa zinapigwa kulifata lango la JKT zikawa zinakosa mtu wa kudhibiti, kwa sababu wanajikuta kule kwenye box Prince anasimama katikati ya watu almost watatu ambao wao wanaziwin zile headers. Halafu zile drop balls ambapo zilikuwa zinadondoka, hata ikitokea unataka kupata opportunity labda ya Aziz kupiga shuti, anajikuta kwamba tayari kuna watu ambao wameenda kuclose zile space kwa haraka haraka mno, meaning hata akipiga shuti kabla ya kumfikia goalkeeper linakutana either na deflection ya mtu hapa ama inakutana na interception ya mchezaji wa JKT. Mwisho wa siku shambulizi la Young Africans linakufa kwa system hiyo. Kwa hiyo kwangu siku ya leo JKT ameondoka na alama muhimu sana, si kwa bahati mbaya bali ni kwa ufanisi wa mbinu za mwalimu Ahmad Ally kwenye mchezo wa leo.
Okay, lakini Wakanda, kwa mtazamo wako sasa.
Okay.
Young Africans wamedondosha alama. Mechi inayofuata ni tarehe 14 dhidi ya KMC. Mbio za ubingwa.
Yeah.
Watu waliamini mnyama kudondosha alama mbele ya Fountain Gate na Young Africans kutokuwa na majukumu tena kwenye michuano ya CAF ni kama nguvu zote angeelekeza huko. Lakini ni kama tunashindwa kuheshimu football. Kiasi gani Young Africans anatakiwa kuwa mtulivu zaidi kipindi kama hiki ambacho na drop alama?
Na
Maana mnyama ashaonesha kwamba nia ya kutaka kushindana kwa ajili ya ubingwa.
nahisi ni siku mbili tu zimepita tangu niitoe kauli. Hamna timu iliyojihakikishia kushinda michezo yote iliyobaki. Lazima watu watadondosha alama. Mpaka mwisho wa msimu hii trend ya kudondosha alama tutaendelea tu kuiona, kwa sababu mpira unavyochezwa hamna timu ambayo imeshajiwekea 100% za ushindi, kwamba mimi nitakuja uwanjani na nitakuwa na ufanisi wa kushinda mchezo, kila mchezo naoenda nitakuwa na ufanisi wa kushinda. Kwa hiyo hichi ambacho kimetokea kwenye mchezo wa leo, Yanga kudondosha alama, tunarudi tu kwenye essence ya mpira wa miguu kwamba utaenda kwenye mchezo utakutana na mpinzani ambaye naye ametrain, naye kocha wake anajaribu kupanga mbinu ambazo zitakudhibiti, naye ana lengo la kuchukua alama kwenye mchezo huo huo ambao huo umeuendea. Kwa hiyo kwangu garantii ya nani atakuwa bingwa siwezi kukupa kwamba fulani tayari atakuwa bingwa wa msimu huu ama mbio za ubingwa labda zitakuwa zinamfavor mtu fulani. Hii ndiyo resi ya ubingwa. Hawa wote wawili tutakuwa tunaenda hivi hivi kwamba mpokezano pale juu lazima utakuwepo, kwamba leo atakaa fulani, baada ya game week 2 atakuja fulani, baada ya game week 3 atakuja fulani, kwa sababu kwa namna ligi ilivyo hivi sasa timu nyingi sana zimejiandaa kwa ajili ya kuokota chochote kitu kwenye mchezo wowote ule.